Anatizamwa sasa na sheria. Kama itakuwa ni kabla zawal, kabla azawal, kabla ya kupinduka, kwa maana kabla ya dhuhuri, atatakiwa kuweka nia wakati muda huo huo, na atatakiwa kuendelea na saumu. Ikiwa ni baada ya zawali, atatakiwa kujizuilia masaa yaliyobakia na atakuja kuilipa hiyo siku, atakuja kuilipa hiyo siku. Tumeelewa jamani? Jambo la saba katika mambo ambayo ni wajibu katika nyajibu za saumu, naona ndo tutakomea leo kwenye nyajibu tu, ni yajibu ala saim alibtiad an zawjatihi wa amatihi, ni wajibu kwa aliyefunga kujiepusha, yani kutoshiriki tendo la ndoa na mkewe au kijaka nini mtumwa kwa zamani huko, idha khashiya alwuqua fil haram, yani kujieka mbali na mkewe ikiwa atachelea kuingia katika haramu, au mtumwa ikiwa ataogopea kuingia katika nini, katika haramu. Ikiwa wewe mwanamume unajiona huwezi kuhimili kuwa karibu na mkeo, ukiwa naye tu karibu unaweza ukaharibu saumu yako, basi ni wajibu kwako kukaa naye kando. Lakini hili lisitupelekee kwamba tukaamini au tukawa na itikadi ukifunga hutaki kuonana na mke wako wala hamruhusiwi kukaa pamoja. Yaani kuna watu futari nini wanapanga usiku, waambia asubuhi hapa mimi nitarudi 12, anajua ndo saumu hiyo. Hiyo inategemeana na maumbile ya mtu, mke au mume, hivyo hivyo. Lakini makusudio yake hapa pia si kukaa kando, kwamba mnaongea yeye yuko mlango ule na wewe huko. Mtu anakuambia ongelea huko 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 huko, usije huku. Si hivyo. Makusudio ni kujiepusha na vile ambavyo vinaweza kuamsha hisia, vinaweza kuamsha hisia. Hayo ndio makusudio, kama vile kukumbatiana, kumbusu, kushikana mikono, kukaa pamoja hivi, kugusana hivyo. Mmeelewa? Liannaha sababu wuqu'i fil haram alladhi huwa imma aljimaa au alinzal, kwa sababu vitu hivyo vinaweza kupelekea kuingia katika haramu, na haramu yenyewe ima kushiriki tendo la ndoa au ukajikuta umetokwa na manii na ukajikuta umeharibu nini saumu yako. Kwa kama unajiona una mtihani huo, basi kaa naye kando, muepuke na epuka vile ambavyo vinaweza kuamsha hisia. Saba, ujubu tarki kauli zur, ni wajibu kwa aliyefunga kuacha maneno ya upuuzi, maneno ya upuuzi. Na hapa ndo kuna msiba mkubwa. Kuna mtu anafunga anashinda kwenye kijiwe cha kahawa asubuhi mpaka jioni, kasema uongo mpaka basi. Yaani mpaka ukifika kwenye hicho kijiwe unawauliza hivi, yule jamaa kafunga yule? Wakaambia achi huyo, sunna zake kila kitu, lakini maneno ya upuuzi haachi. Kina mama na nyie, kwamba mmefunga lakini vijiwe vya umbea vyote mtu anaingia. Hii ni mtihani, huu ni mtihani mkubwa sana. Maneno ya upuuzi yote mtu anatakiwa ayawache. Wanawachuoni wakatafsiri neno azur kwa maneno tofauti tofauti. Alhafidh yeye akasema, Ibn Hajar, azuru wasfu shay'i ala khilafi ma huwa bihi. Azur maana yake ni kukielezea kitu kinyume na vile kilivyo, na hili linawahusu wafanyabiashara. Mtu kafunga lakini muongo, huu muogo ukizidisha maji hauli, yani maji kidogo, siji maharage wewe. Mtu anasema maneno maji kijiko, unamuuliza wewe kijiko unaweza ukapikia hayo maji kijiko? Akamwambia ustazi, hiyo ni balagha, tuna hau hiyo.
Huu mchele watakuja kukuuliza majirani zako pale, watakuuliza kwamba umenunua wapi. Haya yanawahusu jamani wafanyabiashara, na sio vyakula tu, hata nguo. Hii utakuja kunambia yule mtoto wako mdogo yule atavaa mpaka yeye, naenda nunua sasa hiki kiatu akikunja kabisa hivi, kumbe yeye anajua anakikunja vipi. Weka kikunje nyumbani kinakatika. Na ukija wewe bwana ulikikunja, akwambia unajua unapokunja yani kuna ndo anaanza kukuelezea sasa, mbona ukunambia mwanzo? Kwa hiyo zur inaweza ikaingia udanganyifu, ghishi, man ghashana falaysa minna. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wanafanyiwa mambo ya ajabu sana na Waislamu wenzao, saa zingine wasiokuwa Waislamu. Vipimo, kunyunyiza, unamwambia mtu ni kilo moja, si kilo moja. Mtu unamwambia uongo, mtamu kweli, wewe uliwahi kula? Yani hata hujawahi kula, lakini una wallahi alazim, hiki kitu mimi nimenunua shilingi 2000. Kwani nani alikwambia masharti ya biashara lazima umwambie mtu umenunua bei gani? Wewe mwambie mtu tu bwana, mimi nakununua hiki kitu nakuuzia 500. Sio mimi nimenunua 300. Wanaochuoni wanasema hivi ni katika vihatarishi vya biashara, unaweza ukapelekea kusema uongo. Mmeelewa? Kwa hiyo madalali na mfano wao, mtu kitu akijui kabisa, nakwambia ile nyumba mimi nishawahi kuingia, tena isitoshe nishawahi kukaa, lakini hajawahi kukaa, haikai maji kabisa, na amefunga hapo. Kwa hiyo tujiepushe na vitu hivyo tukiwa tumefunga, ni wajibu. Mtume anasema man lam yada qawla zur wal amala bihi, yeyote ambaye atakuwa hakujiepusha na maneno ya uongo, yani maneno ya upuuzi na kuyafanyia kazi, kwa sababu kuna mtu kufanya kusema na wewe kuyafanyia kazi, kusema na wewe kuyafanyia kazi, vitu viwili tofauti. Wewe uliyefanyia na yeye aliyesema, wote mna hukumu. Falaisa lillahi haja Allah waljahl, lakini pia kujiepusha na ujinga. Wa maanahu huwa safa wa adamu alhilm, upumbavu na kutokuwa na kuamka, ni mtu kutokuwa na ujanja. Muislamu sifa yake ni ujanja, sio ujinga. Ramadhani tumilie vizuri. Mithlu asakhbu fil aswaq, unakuta mtu kafunga lakini yeye ndo mpiga, yani sokoni asipokuwepo yeye soko alinogi, asipokuwepo yeye soko alinogi, wala mtaa haunogi siku hiyo. Asakhbu fil aswaq, kupiga makelele pia yaondosha murua. Hata kama unafanya biashara, unamkuta mtu anatangaza labda nguo au anauza vyakula, hizo vurugu anazopiga sokoni, nje na saumu na ndani ya saumu haruhusiwi. Wasab maa nnas, na kutukanana na watu, wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema idha kana yaumu saumi ahadikum, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, mmoja wenu kafunga, fala yaskhab, asipige makelele, wala yarfuth, na wala asifanye dhambi, asifanye ufuska. Wa in ahadun sabahu, na ikiwa kuna yoyote atatokea atamtukana, atamtusi, au qatalahu, au akafanya nini, akataka kugombana naye, falyakul inni saim, basi aseme mimi nimefunga. Lakini jamani, usije ukawa umepigwa kofi la kwanza ukasema inni saimu, kofi la pili inni saimu. Unaruhusiwa kujitetea, unaruhusiwa kujitetea. Yaani mtu kaja kakupiga hivi ukasema inni saim, sio maana yake hiyo. Mtu akitaka kukudhuru unaruhusiwa kufanya nini? Kujitetea, lakini kujitahidi kuepusha madhara. Walghibati wanamima, pia ni wajibu mfungaji kujiepusha na umbea na kusengenya. Umbea, alghiba, ghiba maana yake dhikru masawi linsan fi ghaibatihi wa hiya fihi. Kuna tofauti baina ya kusingizia, hili lieleweke jamani. Kuna tofauti baina ya kusingizia, kuna tofauti ya kusengenya, kuna tofauti ya kutukana na umbea.
Sasa ghiba ni nini? Kusengenya ni nini? Ni kutaja mabaya ya mtu na hali ya kuwa yeye hayupo, lakini anayo. Nini? Anayo. Wa in lam takun fihi buhta, labda yule jamaa tapeli na hali ya kuwa kweli nini? Ni tapeli, lakini tunamsema hayupo. Lakini ikiwa tunasema yule jamaa tapeli na hali ya kuwa si tapeli, hiyo itakuwa ni kusingizia, buhtanu inaitwa hivyo. Wa in wajahahu fahuwa shatmun, na ikiwa basi utamkabili mbele za watu kaambia yani wewe tapeli sijui kadha hivi na hivi, hiyo itakuwa ni matusi. Hiyo nini? Ni matusi. Na hii yote haifai mtu akiwa amefunga. Dhikruka akhaka bima yakra. Labda kuna namna ambazo zimevuliwa, labda mtu ni tapeli sana, unawatahadharisha watu, yule bwana usifanye naye muamala, yule mama hivi, yule dada hivi, yule kaka hivi. Hii haitwi kusengenya wala nini, kwa sababu ni katika mlango na ni katika sehemu ambazo zimevuliwa. Mathalan, mtu kaenda kuposa sehemu na wewe unamjua yule jamaa ni mshirikina, unaenda kuiambia ile familia, jamani, nimesikia kuna moja mbili tatu, ni kweli yule bwana mshirikina, msimpe binti yenu. Hii sio kusengenya, hii sio nini, inabakia katika hukumu ya kusengenya, lakini haina madhambi, haina madhambi ambayo Imamu Nawawi ameyaeleza katika Riyadhus Salihin. Annamima, umbea ni nini? Umbea ni nini? Annamam, huyu mbea ni mtu gani? Huwa alladhi yatahaddathu ma'a alqaum, ni yule ambaye anazungumza na watu, sawa, kisha anawapa umbea. Fayakshifu ma yukrahu kashfuhu, alafu kisha anachukua yale ambayo labda mlizungumza na nyie hampendi yakatolewe, anaenda kisha kwa mtu mwingine pia anamsikia, anamwambia unajua fulani kasema hivi na hivi, alafu kisha anasikiliza ya kule tena anayatoa anayapeleka huko. Na wambea zama hizi wameenea sana. Siku hizi umbea hauhitaji gharama, simu yako tu na vocha yako, na vocha yako, yaani utatoa ya huku utapeleka huku na ya huku utapeleka huku. Hii yote ukiwa umefunga, tujiepushe na vitu hivi. Sawa sawa, huyo uliyemnukulia, uliyenukuu kwake achukie au asichukie, sawa sawa, ikawa huo umbea, hayo maneno umeyasambaza kwa kuzungumza au kwa ishara, kwa sababu kuna mtu unampa maneno lakini anaenda kuyasambaza kwa ishara, ni kwamba watu wanajua fulani huyu kuna kitu. Jamani, umbea ni haramu. Ndio maana Mtume akasema haingii peponi mtu mbea. Mwisho, Uislamu ukatufunza namna ya kuamiliana na mbea, kwa sababu mbea ni mtu hatari sana. Mbea ni mtu hatari sana. Anaweza akawakuta mko kitu kimoja akawasambaratisha, afu naye akaondoka zake, kwa sababu mbea hakuna kikao kinachomchosha mtu. Mbea hakuna kikao kinachomchosha, maadamu tu pawe na umbea, lakini isipokuwa kikao kimoja tu, vikao kama hivi vya kheri umuoni. Lakini harusi yupo, si kaenda kuunga mkono si harusi, la, akasikilize tu pale watasema nini. Bibi harusi mwenyewe yani alivyotoka hajui hata kutembea, yani sijui hata kapambwa wapi, yani sijui nini sijui nini, mpishi mwenyewe si wamemtoa wapi, si wangenambia. Yani anaongea ongea kama ushauri ili asikie na wengine wanasema ah, kumbe na wewe umeona eh? Ili abebe fulani ile harusi walimsema, yani sijui na nini hivyo. Lakini si kina mama tu, hata wanaume. Tena imethibitika mbea mwanaume ni mbaya sana kuliko mbea wa kike, na haya ni kweli. Mwangalieni Abdullah ibn Ubay bin Salul alikuwaje na madhara yake. Atoa maneno huku apeleka huku, atoa huku apeleka huku. Sasa tutaamiliana vipi na huyu mtu mbea ili hizi shari zake zisije zikatupata? Wanawachuoni wakataja mambo sita, mambo sita ambayo unaweza ukayatumia au ni namna ambazo unaweza kukuepusha na shari za mtu mbea. Moja, kwanza usimswadikishe. Akikuletea habari yoyote usiamini, kwa sababu ni mbea na mbea ni muovu, Na mbea habari yake haichukuliwi. Mtu akiwa na sifa hii, hata akikuletea ushahidi usichukue. Hiyo ni aina ya kwanza, utaepuka shari zake. Ukimsadikisha umeshaingia shari zake. Mbili, umkataze na kumnasihi na kitendo chake ukichukie, umuoneshe kabisa kwamba hili linalolifanya mimi silipendi. Tatu, umchukie kwa ajili ya Allah, kwa sababu mbea ni mtu anayechukiwa na Allah, na huyo mbea kumchukia kwa ajili ya Allah ni wajibu wewe kufanya hivyo. Nne, katika mambo ambayo ukiyafanya utaepuka shari za mtu mbea, usimdhanie vibaya yule ambaye umeletewa habari. Yaani kaja, unajua fulani hivi na hivi, wewe usimdhanie vibaya yule mtu, wewe achana naye. Tano, usiyabebe yale aliyokuletea ukataka uyachunguze. Yaani mbea akikuletea habari usiseme hili nalo ni mbea, ili ngoja nichunguze nikipata ukweli ni a. Uislamu unakwambia hata usichunguze, maadamu tuna uhakika huyu mtu ana tabia hiyo. Usichunguze wala usitafute uhakika wa zile habari alizokuletea, na wewe utaingia katika umbea. Sita, usiyaridhie yale ambayo mbea akakuletea, na wala na wewe usiende kufanya nini? Kuueneza ule umbea. Fulani yule, fulani, mnamjua alivyo, basi kaniletea 1 2 3. Unaenda na huku, unajua hivi kaniletea hivi na hivi, unajua hivi kaniletea hivi na hivi. Wewe unafanya kama kusimulia fulani kaniletea, lakini na wewe unajikuta umeingia kwenye hukumu ambayo haina msingi. Wangapi wamesutwa kwa yeye, so nia yake kupeleka umbea, lakini tu kuhadithia kama fulani kanaambia hivi, lakini yamewakuta mambo ya aibu. Ndugu zanguni, sasa swali la msingi, je, kusengenya, umbea, maneno ya upuuzi na mfano wa hivyo vinabatilisha saumu ya mtu? Mtu akivifanya saumu yake itaharibika? Hili ndilo ambalo wengi mlikuwa mnalisubiria. Je, mtu akisengenya, mtu akiwa mbea, akiwa na tabia ya kusema maneno ya upuuzi, je, saumu yake inaharibika? Wanawachuoni wanasema hivi, alghibatu wannamima, kusengenya na umbea, wa qawlu zur, na maneno ya upuuzi, la tuftir, vitu hivi havifunguzi, yani haviharibu saumu. Walakinaha tunkisu sauma, lakini vitu hivi vinapunguza saumu yako. Kama ulikuwa upate 100, itategemeana na spidi ya umbea wako. Kama spidi yako ni kubwa, utajikuta usiku huna na una 5. Kama spidi yako ya kusengenya ni kubwa, utajikuta una 2. Kama maneno yako ya upuuzi ni mengi kuliko maneno yako mazuri, utajikuta unaikata saa zingine saumu yako nusu kwa nusu. Kwa hiyo yategemeana na spidi yako. Kinyume chake, kadiri utakavyojitahidi kuilinda saumu yako, ndivyo daraja ya saumu hiyo inavyozidi kupanda. Mtume anasema man lam yada qawla zur, hadithi nimeitaja, innal insana la yusalli wa ma kutiba lahu min salatihi illa nisfaha au rubaha illa ushraha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda mtu akasali na hali ya kuwa kwenye sala yake akawa hakuna alichoandikiwa isipokuwa nusu au robo au 1/10 mtu kaandikiwa. Saumu iliyo kamili ni ile ambayo mtu kajiepusha na akajizuilia na umbea na kusengenya na maneno ya upuuzi. Na nane, na ndio jambo la mwisho na halina maelezo mengi, ni mtu awe ni mwenye kuipenda saumu hiyo. Nyajibu katika mambo ambayo ni ya lazima katika nyajibu za saumu Ni mtu awe anaipenda hiyo saumu ya Ramadhani, kwa sababu ni miongoni mwa sheria zilizoteremshwa na Allah, na Allah anasema kuchukia moja kati ya ibada zake ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea mtu kubatilika amali yake. Dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Tutahadhari sana, tuufunge mwezi huo kwa mapenzi, tuufunge mwezi huo kwa kuamini ni moja kati ya ibada ambazo si adhabu bali zina faida kubwa na sisi. Insha Allahu tukomee hapa. Kipindi kijacho na wiki ijayo tutakuja kuanza almustahabatu fi siyam, sunna za saumu. Sunna za saumu. Leo tumejifunza mambo mengi sana, mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyajua, na mtaona faida ya kuhudhuria vikao kama hivi, sio Masjidi Fatma tu, pahala popote, pahala popote hudhuria, utajifunza mengi katika saumu yako. Tuachie dakika hizo kwa ajili ya maswali. Kama kuna swali lolote pahala mtu hajaelewa, ni taimu ya maswali. Na
Swali la kwanza,
nyanyua sauti kidogo.
kuhusiana na hadithi ya Ibn Mas'ud ambayo umeisomea kwamba mtu ambaye aliruhusiwa kula mwanzo wa mchana, basi hata ikifika mchana mtu anaruhusiwa kula. Sasa katika hilo umesema kwamba kwa msafiri na mgonjwa ni sunna kwake yule kujizuia. Ila kwa mwanamke ambaye kataharika kwake yeye ni lazima msafiri kama kwa hii hadithi inasema
Kuna sababu, mimi nafundisha kwa ufupi sana. Kuna sababu, ndio maana huyu ikawa sunna, huyu ikawa wajibu, ikawa ni hivi. Umeelewa ustazi? Na kwa sababu zipo za kisheria, lakini ndio maana hapo limetumika neno yustahabu, kwa maana anaruhusiwa, yani amri iko kwake, afunge au asifunge. Umeelewa? Huyu mwanamke mwenye ambaye ametaharika mchana huo wa Ramadhani, sasa nifasi au hedhi, yeye ikawa ni wajibu kwake, ikawa ni wajibu kwake kwa sababu udhuru umefanya nini? Umekatika. Kama ilivyo kwa msafiri, udhuru umefanya nini? Umekatika. Lakini swali la msingi, ruhusa ya safari na ruhusa ya mwenye hedhi ni vitu viwili tofauti, na hapa ndo nataka uwe makini. Alioko safarini alikuwa na ruhusa mbili, anaruhusiwa kufunga na anaruhusiwa kuto kufunga. Mwenye hedhi au nifasi, yeye kufunga ilikuwa ni haramu kwake. Umenielewa? Mwenye hedhi kufunga kwake ilikuwa ni nini? Ni haramu. Kwa haya maneno ya Abdullah bin Mas'ud hayatotumika kila pahala, kuna pahala yatafungwa. Huyu ilikuwa ni haramu kwake, ili sasa kutoendeleza ule uharamu, kuonesha kwamba kaingia sasa kwenye ruhusa, anaruhusiwa kulifanya hili jambo, ndio maana ni wajibu kufanya nini? Ili kuto kuendelea kuifunga sheria ya Uislamu. Umeelewa? Lakini yule msafiri yeye alikuwa na ruhusa khiari kwake kufunga au kuto funga. Ndio maana hata hapa imekuja ikawa nini? Mustahabu kwake. Si umenielewa ustadi? Na kwa hiyo usioanishe mwenye hedhi na msafiri. Hawa alikuwa huu haramu, yule alikuwa anaruhusiwa kufunga na anaruhusiwa kutofunga. Sasa hapo nikuongezee kitu kimoja. Kwa hiyo kule alipokuwa safarini kutofunga kwake ndio sunna, kuacha kufunga ndio nini? Ndio sunna. Umeelewa? Kufunga kwake sio nini? Sio sunna. Aliporudi mjini kwake inageuka, inakuwa kinyume chake, inakuwa kinyume chake. Kujizuilia ni sunna, lakini anaruhusiwa pia kula. Na Kina mama, kuna swali au muandike kwenye karatasi, mnaweza mkaleta ruhusa. Maana tuna nini? Na huku kuna swali nimesikia, nadhani na huku hakuna. Tukomee hapo. Nitoe shukurani kwa vyombo vyetu vya habari kwa kuitikia pia wito wetu kwa mara ya pili, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa jitihada zao, na niwatangazie pia tu wanaohudhuria darsa hizi au semina hii inarushwa katika mitandao ya kijamii. Kwa yule ambaye hakuelewa pahala au anataka kujiridhisha, ndugu zetu Mahasin tunao hapa na Adelink tunao hapa online TV. Kwa baadaye vitu hivi au semina yote hii mtaipata huko ili kuendelea kujifunza zaidi mambo yetu haya au mambo haya muhimu yanayofungamana na nini, na ibada yetu ya saumu. Tunaamini wengi wenu tunazo hizi smartphone na nini, kwa hiyo linki mkitaka mnaweza mkatumiwa pia, au ukiingia tu YouTube Sheikh atakuja kutuelekeza hapa, kwa sababu yeye ndio muhusika zaidi. Mkizitaka hizi muandike maneno gani ili kuzipata darsa hizi na kuwatumia pia Waislamu wengine waweze kujifunza. Ibada iliyoko mbele yetu jamani ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni nguzo katika nguzo kubwa za dini yetu. Ni vitu ambavyo ikiwa Muislamu mtu atavipinga anahesabika amekufuru. Kwa hiyo ni ibada inahitaji mtu ailinde, alafu ni ibada kwa mwaka mara moja, alafu ni ibada isiyokuwa na uhakika, utaidiriki au hutoidiriki. Itabakia Ramadhani siku moja, utasikia fulani kafa, fulani hivi, fulani. Mimi na wewe tu sasa hivi hatuna 100% za tunafurahi tu tuko Shaaban, tuko hivi, na tukithirishe kumuomba Allah atufikishe mwezi huo. Kwa hiyo Sheikh Abdallah, nikukaribishe uwape maelekezo wapi waandike nini wakitaka kuzipata darasa hizo upande wa Adelink na Mahasin. Jazakumullahu khairan wa fataha Allahu alaikum wa ja'alana Allahu minal mustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani.